Isaya sura ya 10 mstari wa 27. Andiko inasema, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Bwana Yesu atukuzwe. Nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Inamaanisha kuna nira ambazo zinakuwa ni za kisirani. Kuna nira ambazo zinakuwa ni za kuzuilia kazi ya wanadamu. Ulikuwa unataka kazi ama unatafuta kazi, lakini umetembea na hujapata kazi hata moja, lakini umekuwa kwa nyumba na Mungu akikuondolea nira ya mateso, Mungu akikuondolea nira ya kukosa kazi, akikuondolea nira ya kukosa mafanikio yako, inamaanisha hata simu yenyewe utapigiwa na mtu akuambie kesho nataka turaukie kazi upande wa River. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ama upigiwe na mtu akwambie nataka turaukie kazi upande wa Nairobi hapa hiyo. Angalau anajua hapa hiyo. Yesu asifiwe sana. Muende kule. Kiangalia vile Nairobi inakuwa katika highway. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ukienda kule unafanya kazi siku kama tatu ama wiki mzima, na ukiendelea ukimalizia, kwa sababu ya kujitoa. Maana mtu ambaye ameondolewa nira shingoni mwake anakuanga ni mtu anatii madhabahu ya Mungu yale yanafanya kazi. Inatangaza madhabahu ya hii kanisa ya Grace Fellowship ikutetee katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu sio milele. Na chochote ambacho kinataka kupambana na wewe, ya kwamba kitishe maisha yako, kitishe kazi ya mikono yako, kitishe familia yako, kitishe njia zako, kitishe kampuni ambayo unaenda kuangalilia na unakosa kufanikiwa. Nimekuja kukuombea kama mtume siku ya leo ya kwamba mafanikio yako yako mikononi mwako, hayana mtu mwingine. Mafanikio yako umebeba na mikono yako, na mikono yako inaweza ikakuzalia matunda, na mikono yako inaweza ikakosa kukuzalia matunda. Inategemea yule mtu na yule ndugu ama dada amejitoa namna gani. Na siku ya leo unapokwenda kujitoa, kuna mambo ambayo yataondolewa ndani ya maisha yako, kwa sababu hiyo nira itakuwa imetiwa mafuta. Na siku ya leo sio mafuta ya kawaida, ni mafuta ya Roho Mtakatifu. Inapokwenda kumwagilia mtu mafuta, hata siku ya leo, wacha hiyo nira ya kushindwa na kutembea, hiyo nira ya mwili wako kugonjeka ovyo ovyo, hiyo nira ya kazi yako kukosa kulipwa pesa, hiyo nira ya mipango yako kukosa kuendelea, hiyo nira ya ndoto mbaya, hiyo nira ya kutofanikiwa, inatangaza nikumalishe leo nikaweze kukuondolea katika jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi ya kilo, makofi ya kilo kwa Bwana Yesu.
Amen.
Inatangaza siku ya leo Bwana Yesu akusaidie na akuondolee hiyo nira ya mateso.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hiyo nira ya kudharauliwa akuondolee katika maisha yako, akuondolee katika anga yako kwa jina la Yesu Kristo. Tafuta kikombe hapo uniwekee maji. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akuondolee matatizo ambayo yanaweza yakakukumba, akuondolee matatizo yanaweza yakakuwekea kisirani na visirani katika maisha yako. Nataka tuangalie vizuri katika mstari huu zaidi, maana mstari unanitia moyo. Yaani Isaya anatuambia vizuri sana, kusema kweli, 10:27, that verse is very powerful. That verse is very powerful verse from the Bible. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka siku hii, utaondoka begani mwako. Mzigo wake utaondoka begani mwako. Mzigo wake utaondoka begani mwako, hata kama ulikuwa umeteseka. Thank you very much.
Hata kama ulikuwa umeteseka na umekaa maisha ya kisirani, maisha ya Titus ya kutishwa na majamaa mengine, ulikuwa umefika mahali ukachanganyikiwa, ukasema nianze wapi ama nimalizie wapi ama niende wapi? Lakini siku ya leo nimekuja kwako nikuambie, mzigo utaondolewa begani mwako katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu aliye hai. Mzigo wake utaondolewa begani mwako na nira yake shingoni mwako, nira yake shingoni mwako. Kama kuna nira ulikuwa umefungiwa wakati zile ng'ombe wa kiume wanataka kulima kule mashambani, unaonaga ng'ombe inakamatwa na inaitwa vizuri na nini naitwaje, na kiluli. Yesu asifiwe sana. Inaitwa vizuri sana, naambiwa kuja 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 hapa Kizungu. Anapokuja anaingia kama yani anasikia ni kama mtu anaingia kwa nira yake vizuri, nakwambia wewe kitula, kuja kuja kuja. Anakuja anamshika ile pembe moja, anaingia tena. Akiingia unashika mkia kidogo, wewe songa songa, inatengeneza ile nira. Alafu unaweka ile maembe pande yake vizuri. Maembe ni pilau, unaweka pande yake vizuri. Sasa ukiweka ile pilau, sasa utaanza kazi. Unaambia we mama kamata, harakisha mbegu. Yesu asifiwe sana. Sasa mzee anaanza, oh, twende twende. Wewe bwana ziwe. Ukoro. Yesu asifiwe sana. Sasa inatembea, inatembea, inaenda nafika mwisho, inarudi tena. Yaani inakuwa hiyo ni nira, hiyo ng'ombe imewekewa. Na hawezi akajiondoa hiyo nira unless mwenye kumuweka amuondoe. Wewe nataka hii andiko ukaweze kuelewa vizuri zaidi siku ya leo. Hata kama nilifundisha siku nyingine, siku ya leo ukaweze kuielewa vizuri zaidi. Sema amen.
Amen.
Yeah. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kwa sababu hiyo ng'ombe italima, ilime, ilime, na ile nira itakuja kuondolewa na mwenye kuweka. Ndio unaona mahali hapa sio mimi najiondoa nira, sio wewe unajiondoa nira, ni mwenye aliyoweka ile nira. Sema amen.
Amen.
Hiyo ni kitu kali sana. Mwenye aliweka ile nira, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Bega yako ni si ni kweli? Mabega. Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo mbega imebebeshwa mzigo mzito. Hata ukifanya hivi huwezi ukatoa, ukifanya hivi huwezi ukajitoa. Kumbe kuna kitu umebebeshwa katika mabega yako, na ni kitu kizito. Tunakubaliana? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hapo chini anasema vizuri sana, na nira yake shingoni, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo leo hii unapokwenda kunikubalisha, ni kuachilia na nikupaka mafuta. Haitakuwa ni mimi ninapaka, ni kulingana na maandiko vile inatuelekeza. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu itaharibiwa kwa kutiwa mafuta. Kwa hiyo inamaanisha nira hii haiwezi ikatoka pasipo kutiwa mafuta, ya kwamba itoke. Nira hii iwezi ikakuachilia pasipo kumwagiliwa mafuta, ile nira ikuondokee. Kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji kutiwa mafuta. Kuna vitu vingine ambavyo vinahitaji kumwagiliwa mafuta, hata si kupakwa. Yesu asifiwe sana. Maana ile andiko inasema kutiwa inamaanisha ni kama unaweka ndani. Wakati unakaranga kitunguu, hakuna siku moja utachukua sufuria yako na mafuta ile ya kukaranga ya saladi uweke kwa kidole moja ama kidogo hapa, upakapake sufuria. Hata wewe jiulize hiyo swali, upakapake sufuria, ukipaka kupaka uweke kitunguu, utakuwa kana kwamba umekaranga chakula lakini haina mafuta. Inakuambia mafuta inapomwagwa kuna kitu inafanya kazi. Ukimwaga mafuta inatosha, hata ile biriani zinaiva vizuri ukimwaga mafuta vizuri, hata kama ni ile samosa inaiva vizuri sana, kama ni smoky inaiva vizuri sana, kama ni nyama, unaona nyama inakarangwa na mafuta, hiyo nyama inakuwa yani nyama fry.
Kwani hamjui?